Mambo ni poa.
Siku nyingi ndugu yangu.
Ni kweli, si umenisusa.
Hapana.
Tumekuja kukutana kwa JKT hapa nyumbani kwake Masabwile.
Naona wana Simba nyuso zenu zina furaha sana.
Tushazoea kuwa na furaha, ila leo tumekuja kukamilisha furaha yetu. Unajua uwanja ni mpya, hizi taa ni mpya. Walianza kufungua ni Azam, lakini hawakufanikiwa kutoka na alama tatu. Sawa, wakatoka na alama moja. Sisi ndo tumefungua rasmi Airtel, uwanja wa nyumbani.
Na ndio uwanja wenu pia wa nyumbani.
Kwa maana yake nini? Tunawaambia watu watani zetu, hapa ndio nyumbani, hapa ndio stadium.
Waliongea sana bwana kwamba Ahmed Ally ni bonge la kocha.
Nani?
Waliongea sana akasema kocha wa JKT ni bonge la kocha, atawanyoosha Simba.
Sasa kocha wa JKT tumemzoea, lakini hasa anaongeaga sana ni ndugu yako Masabwile. Masabwile bwana, Mungu amempa kibali sawa cha kuongea maneno mazuri sana, ila shida yake ni moja tu, ana maneno mazuri ila haangalii kwamba yeye yuko wapi. Kwa hiyo niwaeleze kwamba Simba tuna kila sababu ya kushinda mchezo leo, na tumeshinda vizuri na wamekaza we, lakini mwisho wa siku tumewashenyenta. Siku zote wahenga walisema mkate mgumu ukitafuna hivi hivi, ukinywa na chai unalainika huo.
Mlitegemea?
Tayari mkate tumeula vizuri bila kukwama kokote.
Matokeo leo yana maana gani kwenu kama mashabiki?
Tunapa taarifa kwa ndugu zetu. Tunapa taarifa kwa ndugu zetu, sawa? Ndugu zetu hawa nyuma mwiko kwamba safari Pantev ana CV 152.
Nani?
Pantev ana CV 152.
Za nini?
Yaani hizo ni CV, ni uwezo wa kufundisha, ni uwezo wa kucoach.
Ni tatu ile.
Ni ya tatu kila tu moja pale ni CV. Sawa, sasa mpaka sasa ametumia CV hizi mbili. Na leo umeona ameanza pale mbele pale, wale wachezaji ambao pendo wale hawajaanza, lakini mwisho wa siku hali ikawa ni mbaya alivyoingiza tu. Ila jamani, mimi natoa taarifa, Jonathan Sowah pacha wangu, namuomba Jonathan Sowah, mimi na dada yangu nataka nimpatie tu dada yangu,
Soa tena upenda dada.
wallahi tena Sowah aliko popote nitafute, nampatia dada yangu, maana leo amenifurahisha sana.
Amekunyanyua jukwani.
Yani amenifurahisha mpaka nimejisikia raha.
Nyie.
Maana nilikuwa nimekaa nimeshika kidevu, kile kinyofua ndevu, ndevu hainyofoki. Mwisho wa siku sielewi.
Raha hizo.
So akasema vijana tulieni, akachukua akaweka nyavuni.
Nangu umemwona.
Yule nangu najua tushaanza kumuona sio leo. Tumeanza kumuona toka kule nini?
Nyumbani hapa.
Sawa, alianza kuwashenyeta kule ndugu zetu. Hapa leo jana juzi alisema kwamba naenda kwenye uwanja nyumbani, ninawapa salamu kwamba mimi ndio Nangu. Nangu kikwetu kule sawa. Nangu maana yake ni nazi ngumu.
Usiniambie.
Yeah. Nangu ni nazi ngumu ambaye kwamba hata uipige kiasi gani haivunjiki. Ndio Nangu leo kaonesha kichwa chake akipiga lazima kiingie nyavuni.
Amewanyosha.
Kichwa chake akipiga lazima kizame nyavuni. Alipiga kichwa kule ikazama nyavuni, na leo kapiga kichwa kimezama nyavuni. Maana yake nini? Tunaenda kuthibitisha kwamba Nangu kiuhalisia ana uwezo mkubwa sana.
Bwana shukrani sana.
Asante sana.
Zima hiyo. Kila mtu aende kwenye mambo yake.
Shika.
Yaani tunasema huku mnaujua.